Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin, sala na salama ziwe juu yake yeye na wale watakaomfuata mpaka siku ya Kiyama. Ndugu wasikilizaji wa vipindi hivi vikubwa na vyenye nafasi kubwa katika maisha ya Muislamu, katika redio mnaonisikiliza muda huu, tunaendelea na mtiririko na mfululizo wa mafundisho tunayofundishana kuhusiana na safari ya mwisho ambayo mwanadamu itampata, safari ya kwenda kwa Mola wake, safari ya kifo. Na kwa yule ambaye anatufuatilia katika kila siku ya Ijumaa muda kama huu, atakuwa ni miongoni mwa watu wale ambao wanajiandaa na safari hii ya kuelekea kwa Mola wake, kwa sababu kila nafsi itauonja umauti, iwe ni nafsi ya Muislamu, iwe ni nafsi ya asiyekuwa Muislamu, basi kila nafsi itaonja umauti. Na hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti, iwe ni mtoto, iwe ni mkubwa, iwe ni mzee, iwe ni kijana, iwe ni mama, iwe ni dada, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni mpagani, yoyote yule, madam ni nafsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiumba, basi ijiandae na kuonja umauti. Hivyo basi, ndugu wasikilizaji, likikubainikia hilo kwamba iwe iwevyo utakufa na utarejea kwa Allah tabarak wa taala, kisha atakufufua ili akuhesabu matendo yako mema ni mangapi na mabaya ni mangapi. Wale wema waingie peponi na wale wabaya waingie katika moto wa Jahannam. Allah tuepushe na moto huo na atujalie pepo yake. Basi safari hii na katika kipindi hichi cha leo tutazungumzia kuhusiana na alama za kifo chema. Sababu tumekuwa tukishuhudia sisi tunaouguza wagonjwa au sisi ndugu ambao tumemzunguka ndugu yetu ambaye anakata roho, tumekuwa tukishuhudia alama mbalimbali ambazo zinadhihiri au maneno mbalimbali ambayo wanatamka wale ambao wanakata roho. Sasa dini yetu ya Kiislamu imetuelekeza zipi ni alama njema ambazo zikipatikana kwa mgonjwa wetu na yule maiti anayefariki, tutarajie kwamba mtu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo mema. Alama hizo ni zipi? Basi dini yetu ya Kiislamu imetuelewesha baadhi ya alama hizo, kwamba endapo tukaziona tutarajie kheri. Hatutaki kusema moja kwa moja kwamba huyu mtu ni wa peponi, bali tunatarajia kheri kwamba huyu mtu amekufa na bishara njema, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku pepo yake kutokana na alama hiyo ambayo imepatikana kwake yeye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha hilo. Kwa kuna alama nzuri ambazo zikipatikana kwa mgonjwa wetu anayefariki au maiti aliyekwishafariki, basi hizo zinaashiria kifo chema.
na kifo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akakibashiria mambo mema. Kwa leo hii tutazungumza baadhi ya alama hizo, na kuna siku insha Allahu taala tutagusia baadhi ya vifo vibaya na alama mbaya za mtu akipatikana nazo, tunasikitika na tunaogopa huko anakoelekea kwamba si kwema, kutokana na hali iliyomkuta kipindi anafariki na hali aliyokufa nayo. Basi ewe ndugu katika imani, miongoni mwa alama njema kubwa ambazo zimebainishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni nutquhu bishahadati inda almaut, ni yeye yule mgonjwa anaelekea kufariki kutamka shahada pindi anapokufa. Hii ni katika alama moja kubwa na ni alama njema kabisa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi yake anasema, man kana akhiru kalamihi, Mtume anasema yoyote yule ambaye neno lake la mwisho lilikuwa ni la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah. Elewa vizuri Muislamu, neno lake la mwisho mgonjwa wetu likawa ni la ilaha illa Allah, akasema kwa Kiarabu au akasema kwa Kiswahili kwamba hapana mola aabudiwe kwa haki isipokuwa Allah, au akasema Kinyakyusa, akasema kwa lugha yoyote ile neno hili lenye kumaanisha maneno haya kwamba hapana mola aabudiwe kwa haki anayestahili kuabudiwa peke yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo ya mtu huyu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala aljanna, mtu huyu ataingizwa katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Wa ya laha min bishara, hii ni bishara iliyoje kwa watu walioishi wakimwabudu Allah tabarak wa taala bila kumshirikisha, watu ambao wakadumu na sala tano, watu ambao wakadumu na dhikri ya la ilaha illa Allah. Mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala akawahitimisha maisha yao, neno lake la mwisho mtu likawa ni la ilaha illa Allah, basi malipo yake mtu huyu ataingizwa katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Ndio maana katika vikao vyetu vilivyopita tulizungumza kuhusiana mmoja katika kazi ambazo wanatakiwa kufanya wauguzaji na wale walio pembezoni mwa mgonjwa pindi wanapomuona mgonjwa wao anaweweseka na anaelekea kukata roho, ni kumkumbusha maneno haya kwa upole na kwa utaratibu. Wamkumbushe ndugu yao, sema la ilaha illa Allah. Wamkumbushe kwa njia nzuri, asije akatamka maneno mabaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kipindi hichi huenda anaweza kumtahini mja wake. Kwa hiyo maneno yawe mazuri na ya upole. Ndio maana wanachuoni wanasema umkumbushe mara ya kwanza, ukiona amekaa kimya mgonjwa yako, tulia kidogo, mkumbushe mara ya pili. Ukiona amekaa kimya, mkumbushe mara ya tatu. Ukiona amekaa kimya, usiendelee, acha muda kidogo upite, umkumbushe tena baadaye huko. Sio kafululiza akatoa matusi, akatoa maneno ya kukufuru, ikawa ni tatizo kwa yule mgonjwa. Kwa mgonjwa akikumbuka kusema maneno ya la ilaha illa Allah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala aljanna, mtu huyu ataingia katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Na haya maneno ndugu katika imani hayasemwi tu hivi hivi. Haya maneno hutangulia na mtu kuishi katika la ilaha illa Allah, akaishi katika Uislamu wa sawasawa. Ndio mtu huyu ambao Allah subhanahu wa ta'ala Anamthibitisha kauli hii pindi anapofikiwa na umauti. Kwa endapo mgonjwa akasema maneno haya, akasema la ilaha illa Allah, kisha akakaa muda kidogo akaongea maneno mengine, sheria yetu inasema huyu inabidi tena akumbushwe kusema, kwa sababu la ilaha illa Allah haijawa maneno yake ya mwisho. Sababu mtu mwingine anaweza akasema la ilaha illa Allah ndo anaelekea kufa, lakini kabla hajafa akasema jamani, naombeni mnipe glasi ya maji. Kwa huyu hatusemi kwamba neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah. Huyu neno lake la mwisho ni naombeni glasi ya maji. Kwa ikitokea hali kama hiyo kwa mgonjwa, turudi tumkumbushe tena, tumwambie msema tena la ilaha illa Allah, iwe ndo kufunga kwako kaul, iwe ni kwa maneno haya yanayomaanisha kwamba hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, hakuna sanamu linaloabudiwa, hakuna mizimu yenye kustahili kuabudiwa, hakuna chochote chenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake. Ndio ibada ya ukweli na ibada ya haki, kumwabudu Allah tabarak wa taala. Kwa hii ni alama ya mwanzo, mtu likawa neno lake la mwisho ni kusema la ilaha illa Allah. Na ukitaka ili neno ndio liwe la mwisho na Allah akuwafikishe ka neno lako la mwisho liwe hili, inabidi wewe uishi katika Uislamu safi, mdomo wako uishi kipindi upo hai kama hivi unanisikiliza, kumdhukuru Allah tabarak wa taala, kumkumbuka na kumtaja mara nyingi Allah tabarak wa taala, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha katika mambo ya kheri kama haya. Hii ni alama ya mwanzo kabisa ya kifo chema ambacho tunataraji yule mtu Allah subhanahu wa ta'ala atampa malipo makubwa kabisa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alama ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, ikipatikana alama hiyo kwa mgonjwa wetu anayefariki na kwa maiti yetu ambayo imekwisha fariki, basi tunataraji kheri kwa maiti ile, tunataraji kifo kile ni kifo chema, ni jasho litakalomtoka yule mu'min katika paji lake la uso, katika paji lake la uso. Hii ni miongoni mwa alama yenye kuonyesha kifo alichokufa maiti wetu ni kifo chema, kama alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee na alikiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa mwisho, yani ni Muislamu. Na jambo hili au mafundisho haya yamesimuliwa na sahaba mmoja alikuwa akiitwa Buraida. Huyu Buraida radhiyallahu ta'ala anhu, annahu kana bi Khurasan, yeye alikuwa katika miji ya Khurasan ambayo ni pande zipo katika bara la Asia hivi leo. Huyu sahaba faada akhan lahu wa huwa maridh, alikwenda kumtembelea ndugu yake yeye huko katika mji huo, na ndugu yake alikuwa mgonjwa. Fawajadahu bilmaut, akamkuta yule ndugu yake yupo katika maradhi ya kufa. Wa idha huwa biaraqi jabinihi, punde akamuona yule ndugu yake atoka jasho la uso kwenye paji la uso wake. Faqala, akasema Buraida, mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Allahu akbar, kwamba Mungu ni mkubwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Alivyokuta ndugu yake anatoka roho, jasho la mtoka katika paji lake la uso, jasho la mtoka, akasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema. Sema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema mautul mu'min, Kifo cha muumini, muumini anayemwamini Allah tabarak wa taala, ambaye Allah subhanahu wa taala amemwandalia pepo, bi'araqil jabin, akasema ni kifo hicho chatokea kwa jasho la paji lake la uso, jasho la usoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wachuoni walioizungumza hadithi hii wanasema anapata jasho la uso kwa sababu, wanasema ni kwa sababu, yani miongoni mwa wanawachuoni walivyoifafanua hadithi hii wakasema, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kifo cha muumini mwema ni kwa jasho la usoni mwake linalotoka katika paji la uso? Kwa nini atoke jasho? Wakasema ni kutokana na ule uchungu wa mauti anaoupata. Kwa uchungu wa mauti unakuwa mkubwa kiasi ya kwamba yale mabaki ya madhambi ambayo alikuwa nayo huyu mtu yanakuwa yanaondoshwa kwa ule uchungu wa mauti anaoupata. Kwa kutokana na ule uchungu kuwa mkubwa, basi jasho la uso la mtoka. Kwa tunavyoona jasho la uso la mtoka mtu huyu, tujue madhambi yale yaliyobakia bakia ndio yanamalizishwa malizishwa, ili akienda kwa Mola wake awe msafi kabisa, ana dhambi yoyote. Hiyo ni miongoni mwa sababu waliosema wanawachuoni kwa nini kifo cha muumini kinaambatana na jasho la uso. Ni kwa sababu apata uchungu mkubwa wa umauti. Ule uchungu ndiyo sababu ya kufutiwa madhambi yake yaliyobakia. Kama nyinyi mnavyojua ndugu katika imani, kwamba muumini hapati msiba wowote au hapati maumivu yoyote isipokuwa Allah anamfutia madhambi. Hata mwiba ukimchoma, yale maumivu anayoyapata anafutiwa madhambi, na kama hana madhambi ananyanyuliwa daraja mbele ya Allah tabarak wa taala. Kadhalika akifanyiwa uzito katika kuondolewa roho yake, akapata uchungu mkubwa na jasho likamtoka, basi anafutiwa madhambi ili aende kwa Mola wake akiwa msafi. Hii ni miongoni mwa sababu waliotaja wanawachuoni kwa nini anatoka jasho mtu mwema pindi anapofariki. Pia wakasema anatoka jasho kwa sababu anaona haya mtu huyu, anaona haya kwa Allah tabarak wa taala. Kwa sababu haya gani ndiyo anaiona? Fa innahu idha ja'atil bushra, inapokuja bishara kwake yeye, kwa sababu kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita, mtu mwema pindi anapotolewa roho anaona malaika wamekuja kwa bashasha na anatolewa roho kwa utaratibu na upole. Kwa ile hali yeye anaona haya kwa Allah tabarak wa taala. Allah amemlipa malipo haya ya pepo na bishara anaziona. Wakati huko duniani makana kad qataraba min adh-dhunub, alikuwa kuna madhambi ameyafanya ambayo aliyatubia, lakini kwa kuona haya alafu amepata malipo haya, malipo haya ya pepo, na kuna baadhi ya dhambi alizifanya kama mwanadamu Allah amemsamehe, basi jambo lile linamfanya kutokwa na jasho, kutokwa na jasho akimwonea haya Allah tabarak wa taala kwamba kuna baadhi ya siku aliteleza akamwasi, lakini pamoja na hayo Allah akayafunika hayo madhambi na kamsamehe na amemruzuku pepo. Ndio maana anatoka jasho mtu huyu. Na pia wakasema wanawachuoni katika maana nyingine, jasho limejaliwa, jasho la uso limejaliwa ni kifo chema cha mu'min, hata kama hatuelewi kwa nini atokwa na jasho. Maadam tumeliona lile jasho linatoka katika upaji wa uso na usoni mwake lachirizika, basi ni miongoni mwa vifo vyema kabisa ambavyo tuombe sisi dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishe na vifo vyema kama hivi. Hii ni alama ya pili ambayo inaashiria kifo chema kwa yule mu'min. Alama ya tatu ambayo ikipatikana kwa Muislamu anayefariki, na ni miongoni mwa alama njema Ni almautu, ni mtu kufariki lailatul jumaa, usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa au mchana wake, yani naharuha, yani naharul jumuati, mchana wa Ijumaa. Na haya ni kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min muslimin, hakuna yoyote katika Muislamu, yamutu yaumal jumaati, anakufa siku yaumal jumaati, mchana wa siku ya Ijumaa, au lailatal jumuati, au usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, illa waqahu Allahu, isipokuwa mtu huyu Allah atamkinga na fitnatal qabri, atamkinga na fitna atamkinga na fitna, yani adhabu za kaburini na kufitinishwa ambako atashindwa. Allah atamkinga na jambo hilo, yani kuulizwa maswali kisha akashindwa apate adhabu ya kaburini, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga akifa mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa, hali ya kuwa alikuwa ni Muislam safi, anasali sala tano, anamwabudu Allah pekee, sio mtu muovu, mlevi, mzinifu, mshirikina. Kafa siku ya Ijumaa tukasema hii ni bishara njema. La, hizi bishara zinawahusu wale wanaoswali sala tano na wale waumini wa kweli na waumini wa haki, ndio zinawahusu bishara hizi, na sio watu wengine ambao ni waovu wasiomjua Allah tabarak wa taala. Hao hata wakifa siku ya Ijumaa, hata wakifa wanasema la ilaha illa Allah, hawaingii katika jambo hili. Hizi bishara ni za wale watu wema. Hizi bishara ni za watu wema, sio watu waovu ambao wanafanya maovu usiku na mchana, hawamwamini Allah tabarak wa taala na wanasema la ilaha illa Allah nifaqan, kwa unafiki na kwa mengineyo. Sio hao, hali yenyewe wanajijua kabisa, hawaamini jambo hilo, sio hao. Kwa hiyo ni alama ya tatu, kufariki mchana wa Ijumaa au usiku wa Ijumaa. Na ndugu katika imani, siku kama ya leo, siku ya Ijumaa ni siku adhim, ni siku adhim, ni siku kubwa na ni siku tukufu. Kuna fadhila nyingi za siku ya Ijumaa na kuna kheri nyingi katika siku hii ya Ijumaa. Ndiyo siku ambayo aliumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na ndiyo siku ambayo Adam aliingizwa katika pepo ya Allah tabarak wa taala, pepo ya Allah tabarak wa taala, na ndio siku alitolewa katika pepo, na ndio siku alitolewa katika pepo, yani Adam, baada ya kufanya dhambi na kutubia. Na ndio siku ambayo kiyama kitasimama, siku ya leo ya Ijumaa. Na ndio maana siku hii ni siku kuu ya wiki katika dini yetu ya Kiislamu, siku ya Ijumaa. Na ndio maana kuna sala ya Ijumaa, wanakusanyika Waislamu na kupeana mawaidha ndani ya wiki nzima. Cha ajabu na cha kusikitisha, baadhi ya Waislamu hawaendi kuswali sala ya Ijumaa. Hiyo ni cha ajabu na cha kusikitisha. Na katika siku ya Ijumaa kuna wakati na kuna muda maalum ambao Muislamu akinyanyua mikono yake na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala lolote lile atakalo, Allah Subhanahu wa Ta'ala humkubalia ile dua yake. Kwa ndugu msikilizaji unanisikiliza, siku ya leo, siku ya Ijumaa, ni siku kubwa na siku tukufu, siku ambayo imetukuzwa na Allah Tabarak wa Taala. Na miongoni mwa fadhila zake ni mtu akifariki ndani ya siku ya Ijumaa, iwe ni usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi ikishaisha jua likizama Alhamisi, ule usiku wa kuamkia Ijumaa unaitwa usiku wa Ijumaa. Baadaye mchana unafuata mchana wa Ijumaa, kwa sababu ndani ya kuzihesabu siku katika Kiislamu huwa unaanza usiku kisha unakuja mchana. Siku wa Islam inaanza baada ya kuzama jua. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ile likizama jua katika siku ya Alhamisi tunasema Ijumaa imeingia. Kwa hiyo unafuata ule unafuata usiku wa Ijumaa. Na baadaye unakuja mchana wa Ijumaa. Likizama jua inaanza siku ya usiku wa Jumamosi na unafuata mchana wa Jumamosi na kuendelea.
Kwa sisi Waislamu siku zetu hatuhesabu kwamba ikifika saa 6 usiku kama wazungu. La, sisi utaratibu wetu ni pale jua linapozama siku mpya inakuwa imeingia na tarehe ya Kiislamu inabadilika. Kwa hii ni miongoni mwa alama kubwa kabisa na alama bora kabisa ni mtu kufariki siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa. Alama ya nne miongoni mwa alama za kifo chema ni alistishhadu fi sahati alqital, ni Muislamu kufa shahidi katika uwanja wa vita, vita ya haki. Amekaa katika vita ya haki iliyokidhi masharti ya vita za Kiislamu, amekaa katika uwanja huo akipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nia yake ikawa nzuri, akafia pale. Basi huyu mtu anahesabika miongoni mwa mashuhada, wamekufa mashahidi watu hawa. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi watu hawa malipo mengi. Kwa hichi nacho ni kifo chema. Na tunavyozungumzia vita ya haki, ni ile vita kama aliyopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikidhi masharti, sio hizi vurugu tunazoziona zama hizi za makundi ya kigaidi. Hizi si vita za Kiislamu, bali hizi ni vurugu kama vurugu zingine. Ndio maana haitakiwi Waislamu kujihusisha au kwenda kushiriki vita wanazopigana makundi haya ya kigaidi kama vile Al-Shabaab, kama vile Boko Haram au Islamic State. Haya ni makundi mabaya yenye kuchafua sura ya Uislamu duniani